Chaka tuchaka kusaka mastaki hapo kama unavyoona nimekuta kijana mtogo. Eh bwana, mimi nataka kijana mtogo na star aka Golden Boy nyuma kamera Just kama Just au Mustafa Z. Huyu ni kijana mtogo ila mimi ni kijana mdogo mimi star. Kama unavyoona bwana. Piga mativi kwa aje?
Ah, fresh bro.
Mishe vipi?
Ah, kawaida.
Siega.
Yeah.
Nakuona.
Ah, bro, ni mimi.
Na tunaje na wazazi?
Kwa majina ya wazazi bro, mimi naitwa Eriti. Jina kufomu.
Jina kwenye fomu.
Yeah.
Ya, fomu ni nini?
Ah, fomu hii bro, ni fomu kama fomu hiyo ambayo tunapewa hapo kwenye sensa.
Kwa ni mkimbizi.
Yeah, bro, mkimbizi halali. Yeah.
Sasa tungependa kufahamu lifestyle ya kijana mdogo ikoje?
Ah, mimi ni mtu simple sana bro.
Yeah.
Yeah.
Kivipi labda?
Ah, mimi ni mtu simple sana bro, ukiniangalia so muonekano unaongea.
Yeah.
Yeah.
Una look fulani hivi.
Kawaida.
Wewe simple, sijui tungependa kufahamu wewe ni star unajibase kwenye kona gani labda?
Bro, mimi nipo tu. Yeah, mimi nipo tu. Yeah, mimi sina mishe yoyote ile la natulia tu.
Yeah.
Yeah.
Wewe sio msanii?
Ah, mimi sio msanii.
Kwenye kazi ya ustaa wote labda usanii, udancer, host, director, unajibase na kazi gani?
Ah, sina hizo issue.
Kwa nini?
Ah, bro, mimi nipo tu bro, mimi najiendesha mimi kama mimi. Akili yangu ikinituma nifanye hivi ndio nafanya hivyo.
Yeah.
Yeah.
Aha. Pia unafanya kazi gani labda?
Bro, mimi sina kazi sasa hivi.
Kwa nini?
Ah, bro, mimi sina kazi.
Sasa unatoleaga wapi kama una kazi?
Hela.
Yeah.
Bro, kisha tunapiga simu kwa bosi.
Una bosi wako?
Yeah.
Unasema waga una neno ambao waga unapenda kusema kwamba hauagizwi na mabosi na wakati wewe ni bosi.
Ni kauli tu hizo bro.
Ni kauli.
Yeah.
Ila sio hivyo lakini.
Yeah, so hivyo.
Mbona tunakuonaga sana kwenye ofisi ya cherehani, waga unaenda kupeleka nguo ama kwenda kushona?
Nenda tu piga msele.
Yeah.
Yeah.
Tungependa kufahamu kijana mdogo ni mzaliwa wa wapi labda?
Bro, mimi nimezaliwa hapa camp.
Mzaliwa Kempo.
Yeah.
Mwaka gani?
2005.
15.
Yeah.
Ushakuwa mtu mzima sana.
Bro, mimi najielewa, ndevu zenyewe zinaongea.
Yeah, una watoto wangapi?
Bro, mimi sina kizazi. Sijaoa.
Una kizazi?
Yeah, sina hata mtoto bro.
Kwa nini?
Sijaamua tu.
Sasa mbona wewe ni star sana, una mademu wengi lakini unakosa mtoto kwa nini? Mtu waga akiwa star lazima aache mtoto pembeni ndo azidishe ustar wake.
Bro, mimi sio star.
Wewe sio star.
Yeah.
Wewe ni nani?
Ah, mimi mtu kawaida tu.
Wewe mtu kawaida.
Yeah.
Mbona sasa watu wengi wanakuchukulia wewe ni star?
Ni wao, lakini sio mimi.
Ni wao lakini sio wewe.
Yeah.
Tukipenda kufahamu maana kijana mdogo labda inamaanisha nini?
Jina yenyewe najieleza.
Yeah.
Yeah.
Inajieleza.
Yeah.
Vipi labda, maana kuna watu ambao unaweza kumwambia mimi naitwa J, mimi naitwa nani Asumani, lakini anashindwa kuelewa maana yake. Anajua tu Asumani, lakini tukimwambia kufahamu kwa nini unataka kujipanga kijana mdogo.
Ni ubunifu mkubwa sana bro.
Yeah.
Yeah, bali niliona vijana ni wengi lakini nikaona acha tu niongeze leo kijana mdogo.
Yeah.
Yeah, ndo mimi kijana mdogo.
Aha.
Yeah.
Wewe ni kijana mdogo.
But call me young boy, mimi kijana mdogo, boy from family pia account trending, hatuna kitu na tukosa kitu.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Bro, tukipenda kufika kwenye mada ya Family Pyaka, sijui uliingia mwaka gani Family Pyaka?
Family Pyaka niingia mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Yeah.
Yeah. Ulikuta kundi kuwepo?
Yeah, Pyaka.
Si walikuwa ni nani?
Ah, bro, kipindi hicho tulikuwa tuna CEO.
Mlikuwa mna CEO.
Yeah.
Lakini kwa sasa mna CEO.
Yeah, tuna CEO lakini hivyo hivyo.
Yeah.
Yeah.
Sijui Family Pyaka waga mnashika mkono sana na nani labda?
Manager Eli.
Manager Eli.
Yeah.
Ndo kama CEO.
Ah, siwezi kusema leo ndo CEO.
Ila ndo
Si. Yeah, CEO sasa hivi naweza nikasema ni Dogongire au Vipenzi.
Yeah.
Yeah.
Ndo ma CEO. Kwa nini wasikupe wewe kijana mdogo CEO? Maana pale unajipata, una hela, unajielewa.
Bro, mimi sina hela.
Una hela. Ila una nini?
Ah, bro, mimi sina hela tu. Mimi nahangaika sana.
Kwa pigo ambazo unazifikiriaga sana lakini unafanania hela. Maana kutuambia kwamba una hela.
Hapana, watu wa hela hawezi kuniweka mimi.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Uko level gani labda? Level ya chini sana ama ya juu?
Ya chini sana bro.
Chini sana.
Yeah, mimi maskini bro.
Wewe maskini?
Yeah.
Mbona ufanani bro?
Bro, mimi maskini tu. Yeah.
Sasa kama mnavyoona kwamba kijana mdogo hana hela. Hivi kweli unaamini ni kweli? Maana ukiangalia ile jikofia hapa inachukua gharama kweli bro. Watu hawaamini.
Yeah. Ni ya kwao sawa. Yeah.
Sijui kijana mdogo ulijitambua kwa unafaa kuitwa kijana mdogo ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
15.
15.
Yeah, ndo nikajitafutia jina kijana mdogo.
Yeah.
Yeah.
Na mdogo.
Yeah, kijana mdogo.
Uwezo kubadilika kwa lugha ya Kiingereza labda Waingereza wanaweza wakasikia kijana mdogo nataka waelewe.
Young boy.
Young boy.
Yeah.
Ndio maana kijana mdogo.
But call me young boy, ni kijana mdogo.
Young boy na kijana mdogo kama vijaendana hivi.
Waingereza wataelewa.
Waingereza wataelewa.
Yeah.
Ah, ni vizuri basi.
Ya pia kijana mdogo, unafikiria wapi kuwa na mke?
Mambo bado bro, hajakaa sawa.
Hajakaa sawa. Kwa nini?
Hajakaa sawa tu, ila nitawaambia mambo yakikaa sawa ya.
Yeah. Na kwa nini uogope sana kuwa na kazi? Maana unafanania hela afu kuja kuambia watu sijui unaga kazi.
Bro, muonekano wa hela kama upo, hela zitakuja tu so.
Yeah.
Yeah.
Na kwa nini upelelagi kufanya kazi?
Tutafanyaga lakini sio sasa hivi. Yeah.
Utafanyaga lakini sio sasa hivi.
Yeah.
Uko poa brother?
Poa.
Wewe na Nyago Man mna connection gani? Maana tunaona mna ukaribu sana, tunashindwa kuelewa.
Yeah, Nyago ni msanii tu bro.
Yeah.
Yeah, ni msanii ambaye namkubali sana.
Yeah.
Yeah.
Ila wewe una connection naye hamna kabisa.
Hatuna connection bro.
Ila ushawahi kuwasiliana naye?
Nyago kawaida.
Yeah.
Yeah.
Kwa wasanii hapa kutoka Kempo, sijui unakuja unamkubali Nyago tu ama kuna wengine?
Msanii ni mmoja.
Msanii ni mmoja.
Yeah.
Nani?
Makazi.
Kwa unaonyesha kwamba Makazi ni msanii.
Si mbuzi kama mbuzi. Jina jipya hilo la Makazi.
Ha. Kwa washaanza kujiita Makazi.
Yeah. Makazi Masiba.
Watoto na mademu wangapi labda? Yeah.
Da! Mademu wapo.
Kama wangapi?
Yaani dadi sijui dadi lakini wapo.
Wanaweza kafika mademu wangapi? Maana mtu unaweza kusabia kuna Salima, unaona Amina.
Ah, bro ni wengi tu. So haina tajani kutajeni wangapi bro.
Watu wanapenda kufahamu idadi, kijana mdogo, maana mtu ambaye una mademu sana, kwa unataka tufahamu idadi kama 27, kama 50.
Bro, tuangalie. Bro hadi ni kuhesabu sasa.
Yeah.
Yeah.
Majina yao basi tuyasikie. Tuanze kwanza.
Hapana majina bro.
Kwa nini?
Ah.
Basi tupe idadi, tufahamu idadi.
Idadi. Tufanye sijakosa kama 7 hivi. Kama sijakosea.
Yeah. Kwenye hao mademu 7 huko unapendelea nani sana?
Mke ni mmoja tu.
Yeah. Anaitwa nani?
Anaitwa Fatu.
Anaitwa Fatu.
Yeah.
Aha. Kwa hiyo Fatu ndio piskali yako lakini.
Yeah.
Wengine?
Wengine yeah, wengine wapo lakini ndo waga napendelea sana.
Yeah.
Yeah.
Sijui kama unapataga faida gani kwenye mademu tofauti na faida ya papo.
Faida ni nyingi bro.
Kama faida gani?
Yeah. Nikikosa vocha wewe nampigia demu simu hapa. Mimi nakosa vocha.
Yeah.
Yeah, na nazipata.
Hiyo simu utampigia ndio tuseme unakosa vocha.
Mamangu ana simu, dadangu ana simu, na nazima dakika.
Yeah. Of course ni vizuri brother.
Yeah.
Sijui changamoto gani mpataga sana kwenye kazi yako ya mademu, maana ndio kazi yako ambayo inakulisha mjini.
Bro, mimi sinaga changamoto. Na siwezi kwenda kumwangalia demu kabla sijawasiliana naye.
Unaga changamoto. Yeah.
Yeah, inabidi kwa nipigie simu. Oya, mimi ndo naanza safari ya kuja hivi niambie. Akiniambia eti bado nipo busy so natulia.
Yeah.
Akiniambia eti njoo. Bro, mimi naenda.
Yeah.
Yeah.
Yaani unaga changamoto yoyote kabisa. Demu akiwa ghetto nini kuzingua no kwako.
Changamoto zinakuaga lakini sio kivile.
Yeah.
Yeah.
Of course ni vizuri. Basi mpe neno moja Fatu wako, maana wanasema ndo mke.
Yeah, mimi nampenda tu.
Yeah.
Yeah.
Napenda.
Yeah.
Wengine
Nawapenda lakini siwezi kuwalinganisha.
na Fatu.
Yeah.
Kwa mpaka unafikia kumweka public ya kwamba yupo special sana.
Yeah.
Ni vizuri. Basi tupe neno moja watu wa B Mamba TV.
Yeah, wazidi kufuatilia B Mamba TV.
Yeah.
So vitu kama na hivyo. Yeah.
Of course ni vizuri.
Yeah.
Pia ulikuwa nami Toba Jana kijana mdogo na Star A Golden Boy. Nyuma kamera ni Mustafa Zibwana. Kama ulivyoona tuko kuchaka chaka kusaka Master Kempo. Mr. Mademu hapa kijana mtogo. Eh bwana, ili B Mamba TV nitakacho comment, subscribe, like na comment tutakuwa umetisha jaja. Asante.